Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho wadau wameanza kusanuka kuhusiana na ngoma mpya kabisa ya Jux ambao wameshirikiana na Diamond Platnumz. Ngoma bwana inakwenda kwa jina la Ololufemi. Ololufemi maana yake ni my love. Hiyo ni Yoruba language, yani ni kilugha cha Kiyoruba kutoka huko Nigeria, ambayo Jux ameamua kuipa kama title, kutumia kama title ya wimbo wake huo mpya kabisa ambao ameshirikiana na Diamond Platnumz mondani. Bwana, ngoma ni kali, ngoma ina mafanikio mazuri, inafanya vizuri Tanzania mpaka Nigeria pia, na kitu ambacho tumekijua bwana ni kwamba tumefahamu kwamba hii ngoma bwana ina possibility kubwa sana ya kwenda viral. Lakini sasa wadau mbalimbali hapa Bongo kama vile mdau ambaye ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize, huyu ni Abi Kubanga, amekuwa akimkosoa Diamond kwa muda mrefu, na this time around ameamua kuwakosoa kupitia ngoma hii ambayo inakwenda kwa jina la Ololufemi ambayo Diamond ameshirikishwa humo ndani na Juma Jux. Kwa mujibu wa Abi Kubanga, ameweka wazi kwamba bwana ameweka wazi kwamba hii ngoma bwana ni wimbo wa South Africa wamekopi. Kwa hiyo hii ni kopi nyingine tena, kwa sababu tunafahamu kwamba Enjoy ilikuwa ni kopi ya wimbo wa Tiwa Savage unaitwa Who's Your Guy. Ukisikiliza Who's Your Guy, ukisikiliza na Enjoy, basi obviously utakuwa unaelewa kabisa kwamba ni nyimbo ambazo zina resemble, yani zinafanana almost 100%. Sasa this time around ngoma hii hapa ambayo inakwenda kwa jina la Olofemi nayo inafanana kabisa na ngoma ya South Africa ya Kwaito ambao walifanyaga Mafikizolo, inaitwa Ndihamba Nawe. Nadhani unaikumbuka ile. Ndihamba Nawe ni nyimbo ambayo Mafikizolo aliitoaga zamani sana, mnamo kama almost miaka 9 hivi iliyopita. Yeah, so hiyo ndo track ambayo zinafanana almost 100% na nyimbo mpya kabisa ambayo ameitoa Jux pamoja na Diamond Platnumz. Sasa Abi Kubanga bwana amekosoa hilo na ameweka wazi kabisa kwamba hii ngoma inafanana na nyimbo ya Kisauzi kama vile ambavyo walivyofanya ngoma iliyopita ya Enjoy ilikuwa inafanana na ngoma ya Tiwa Savage inaitwa Who's Your Guy. Lakini pia jana alitoka kuachana tena kuhusiana na kwamba ngoma ile ya Enjoy ya Jux na Diamond bwana ni ngoma ambayo ilitrend kutokana na kwamba mule ndani Diamond alitupa kijembe kwenda kwa Harmonize akidai kwamba ile verse ya kilichomponza fala kujifanya simba kumbe swala kadata kwenye penzi uchwara badala ya kusaka miamara. Hiyo ilikuwa ni verse ambayo iliwekwa na Diamond Platnumz katika hiyo ngoma, verse ambayo wadau walikuwa wameisha itafsiri kwamba inamuhusu Harmonize, yani kama vile Diamond amemtupia kijembe Harmonize kwamba kilichomponza ni mapenzi. Hapo alikuwa anazungumzia mapenzi ya Harmonize na Kajala kwamba yalimkosti gharama na nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa akasema Abi Kubanga jana kwamba hii haito trend kwa sababu humo ndani bwana hawajamzungumzia Harmonize, lakini leo amekuja tena kuwakosoa kwamba ngoma hiyo hiyo ya Ololufemi ni copy ya wimbo wa South Africa ambao alitoaga Mafikizolo, inaitwa Nhamba Nawe. Au bwana. So nataka hapo msikilize Abi Kubanga mwenyewe akilizungumzia swala hilo kiundani kabisa kwamba ngoma hiyo jinsi gani ambavyo inavyo resemble ngoma ya Mafikizolo Nhamba Nawe 100%.
Yaani kuna wasanii wanajiita wasanii. Yaani kuna wasanii wanajiita wasanii wakubwa, lakini kiukweli wanatutia aibu sana. Umeshaelewa? Huwezi kuwa msanii mkubwa alafu unakopi. Na usifikiri wale unaowakopi hawajui kitu chao, wanajua. Sasa kama hii nyimbo yenu mpya mliotoa tena hii, si ukisikiza ile nyimbo ya Sauzi ya zamani ndo kama hii. Mmekopi kila kitu. Na kuweti, na kuweti, na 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 nawe. Nitaanza na wewe, na nene nakuona. Yaani ndo hivyo hivyo kila kitu. Alafu mnataka tuzo, tuzo atakupa nani kwa staili hiyo, eh?
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kwa mujibu wa Abi Kubanga, ameamua azungumze, aliweka hilo swala wazi na kuishia hapo. Akaendelea hapa chini kuandika caption ambayo inasomeka kwamba triki ya kizamani kabisa wanayoitumia wanakopi ili waongelewe, na sisi hatuachi kuongea. Mnajitafutia aibu, mnatutafutia sisi pia aibu wa Bongo. Kuweni wabunifu, tengenezeni cha kwenu. Mnatutia aibu, nyimbo yenyewe mbovu, biti ya kizamani. Ameandika hivyo Abi Kubanga kuhusiana na track hiyo ya Track mpya kabisa ya Jux ambayo inafahamika kwa jina la Ololufemi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na wadau ni wengi sana hapa wamekuja kuweka maoni yao. Nataka nikusomee comments ambazo zimejitokeza katika page ya Bikubanga kwa hiki kitu ambacho kimetokea, maana sasa hizi shutuma za kukopi na kupesti nyimbo zimekuwa zikimwandama sana Diamond. Lakini hii hapa bwana ni nyimbo ya Jux, sio ya Diamond, lakini still kutokana na tendency ambavyo ilivyo ni kwamba watu pia wanamdondoshea madongo mengi zaidi Diamond kuliko hata Jux mwenyewe mwenye hii ngoma, kwa sababu alishasema nyimbo nyingi sana. Kwa mfano kuna nyimbo ya Essence, kuna nyimbo ya Diamond inaitwa Loyal inafanana na Essence ya Wizkid, lakini pia kuna ngoma nyingine kama nne hivi watu wamezizungumzia kwamba zinafanana na ngoma za Wasauzi. Bwana, kama vile ile Adi Wewe, nyimbo ya mapenzi ya Taniua ile ambayo alifanyaga na Mbosso pia, wakasema kwamba wamekopi nyimbo ya Asake. Umeona bwana. Lakini ukiachana na hayo yote ni kwamba tokea zamani hizi issue hazijaanza leo wala jana. Hizi issue za Diamond kuwa accused kwamba anakopi ngoma za watu zilianza tokea zamani. Nadhani utakuwa unakumbuka nyimbo kama Eneka ilikuwa inafanana kabisa na nyimbo ya Ifu ya Davido. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau bwana wamekuwa wakimwandama sana Diamond. So this time around sio tena jambo jipya, lakini it is what it is. Wanasema kwamba Nzaba Nawe, ngoma ya Mafikizolo imefanana na ngoma ambayo ameitoa Jux na Diamond ambayo inakwenda kwa jina la hii ni jina la Ololufemi la Nigeria. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kama the way Enjoy walivyosema kwamba imefanana ya Tiwa Savage, basi hii nayo the same same. Sasa hapa wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao kama nilivyokuambia. Kuna mtu hapa anaitwa Twabi amekuja ameandika kwamba bwana, ameandika kwamba punguzeni shobo, yule ameona sio type yake, la sivyo angeisha kusema kitambo. Haya, sijui alikuwa maanisha nini kwamba yani huyo Jux anaanza kwenda kukopi, analeta anamuiga Mwambino. Kuna mtu amecomment hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, sema kaka, hapo kuwa makini sana, upewe hata kazi BASATA. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba mbona hamueleweki? Mnasemaje tena wamekopi? Mnasema kwamba wamekopi Enjoy na hii nayo pia mmesema pia wamekopi. Okay? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, acheni ushamba bwana, muziki ndio unavyokwenda. Kwa hiyo acheni vijana wafanye kazi yao. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, hapo ma legend wameisha elewa kinachoendelea. Kwa mtu kwamba huyo baba atakufa mapema kwa stress. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hebu kwenda zako, huna jipya, punguza makasiriko fala wewe. Kwa mtu anasema bwana, uko makini sana kaka, naona umefuatilia hii ngoma biti baada ya biti, mdundo kwa mdundo, mpaka umejua kwamba inafanana na nyimbo ya Kisauzi. Haya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau, kama unaijua nyimbo ya Nzaba Nawe ya Mafikizolo Kwaito ile, alafu bila shaka utakuwa umeisikiliza pia nyimbo ya Jux ambayo amefanya na Diamond ambayo inakwenda kwa jina la Ololufemi. Hebu tuambie, unahisi kwamba shabiki wa Harmonize yuko sahihi hapa? Tunamzungumzia Abi Kubanga, yuko sahihi au la? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.